Iwe tumaini linaloweza kutusaidia, nyinginezo hatutaweza kwenda mahali popote. Tutaona nguo zetu, tutaona pesa zetu, tutaona elimu yetu ambayo hayatupeleki mahali popote kulingana na Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Esther, tukisoma historia yake, alikuwa hana chochote, lakini mwisho wa siku alikomboa Israel. Kwa sababu gani? Alijisahau wakati aliposikia Israeli inaenda kuangamizwa, akajisahau yuko chini ya sheria ya mfalme wa kidunia, akasema potelea mbali, nataka niite sheria ya Mungu ndani yangu, nitoe hizi nguo za kimalikia, nitupe chini, nivae gunia itakayoheshimu jina la Mungu, ili Israel Wayahudi wapate kukombolewa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima tujirudi chini ili Mungu aweze kuonekana Mungu na uaminifu kwa Mungu. Hata akitupwa kwenye nyoka walio wengi atatoka hai. Uaminifu kwa Mungu, hata wakitupwa ndani ya jeshi lililo kubwa sana atatoka akiwa mzima. Bwana apewe sifa. Amen. Kumbuka kulikuwa na Haman ambaye roho ya shetani iko ndani yake. Kukawa na Mordekai askari mlangoni, hana uwezo, haruhusiwi kuingia ndani wa mfalme. Kukawa na Esther aliyokotwa na akapata fursa ya kuwa malikia. Kumbe Mungu alimpa fursa ili amtumie kwa ajili ya kuokoa Wayahudi. Umekombolewa kwa ajili ya mtu mahali. Umeokolewa kwa ajili ya mtu mahali. Umeokolewa kwa ajili ya mtu unayemwonaga mlevi, unayemdharau na kumchukua hafai. Umeokolewa kwa ajili ya chokora mahali. Bwana apewe sifa. Na kukawa na mfalme ambaye ana kila kitu, hakukosa kitu chochote, yuko raha mstarehe, anakula anavyotaka, ila roho ya Mungu haiko ndani ya. Na kukawa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi hapa? Haleluya. Na ukisoma sura ya 4 aliposoma dada yangu Joyce, Mungu akubariki, asante sana. Maana mafundisho, nakumbuka watoto wawili hapa. Kuna mmoja alifundisha kuhusu utupu na kuna mmoja akafundisha kuhusu uaminifu. Mambo haya mawili lazima ambatane, lazima afuatane, lazima yapendane, yaani lazima yashikane, ndiyo ulokole uweze kuwa ulokole. Maana tunapoangalia jinsi tunavyoishi, Mungu hayupo. Bwana apewe sifa. Kumbuka mfalme alikuwa na kila kitu na ulinzi na silaha. Haman amefanya sheria ikatungwa kwamba Wayahudi wote waangamizwe. Haleluya. Lakini ukapatikana mlinzi aliyedharauliwa, chukudari. Ndani kuna jeshi, kuna walinzi waliomzingira mfalme, anakula anavyotaka, viti anavyokalia vina dhahabu. Esther amewekwa ndani. Kumbe Mungu ana lengo. Mungu hakuokoi pasipo lengo. Hakuna anayeokolewa pasipo lengo, mama.
Kitu anachofanya Mungu ina malengo makubwa. Sisi ndio hatujui, tunajifanya tumefika. Hatujafika wapendwa, tunamhitaji Mungu. Esther alijisahau akaona amefika. Mordekai akamwambia hujafika, nyuma yako kuna waka moto. Bwana apewe sifa. Nyuma yako kuna waka moto, na usione uko salama ulipo, kula kwako si salama, kuvaa nguo za kimalikia si salama. Kwetu kunachomeka, na hata wewe hauko salama, maana kwenu watu wataangamizwa. Bwana apewe sifa. Na Mungu amekuweka hapo na sababu. Bwana apewe sifa. Na aliposikia, hapa ndio kuna shida kubwa sana. Aliposikia akamwambia Mordekai, tafuta watu, na mimi hapa nitatafuta wale walio chini yangu, walio chini ya siku tatu tutaomba, hakuna kula, hakuna kunywa, na tutavaa nguo zinazopendeza, maana hatutaki kupendeza dunia. Wapendwa, hatufai kupendeza dunia, tunastahili kupendeza Mungu peke yake. Ili upendeze Mungu mpaka ujirudi wapi? Wapi? Amen. Ili Mungu apate nafasi. Mungu anatakaga nafasi ndani yetu ili atutumie kwa malengo yake. Na hapa ndio shida kwetu kubwa, maana nikikula vizuri leo na jana nikula vizuri, kesho pia nibahatike nikula vizuri, na sahau kwamba mimi ni tajiri. Bwana apewe sifa. Ila Mungu, juzi huyu mtumishi wa Mungu Alois, kuna kitabu akisoma kwamba hakuna anayejua kilichoko mbele yake. Kesho ya mtu hakuna mtu anayejua. Wewe ukashiba leo, kesho huna. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe ukalala njaa leo, kesho unashiba. Na ukashiba milele. Iwapo utajifanya tupu na Mungu alete vyake kwako, atakupa milele. Yana nakumbuka yule mwanamke kule Sarepta, mjane. Kuna siku chakula kilisha, hakikuisha, sababu Mungu ndiye alile kilicholetwa na Mungu hakuishagi. Na nataka tusome hapo, sijui kama tuna dakika 36 zilizobaki. Naomba Roho wa Mungu atuongoze tumie hizo dakika 36. Esta 5. Hapo hapo mstari wa pili, mstari mbili za mwanzo au tatu. Tuone kilichotendeka baada ya Esther kugundua kwamba kula kwangu ni hasara kule nje, furaha yangu humu ndani, maana ni kwa mfalme, ni maangamizo kule nje. Watu wetu wataangamia wakati mimi najiona nina raha. Wanapoangamia, kuna mjomba yangu atakufa humo humo, kuna sangazi yangu hatapona. Wanapoangamizwa sitakuwa na furaha hapa kwa mfalme, lazima nifanye kitu. Bwana apewe sifa. Na Mordekai aliposikia, Biblia nasema alifanya kama alivyoagizwa na Esther, ili wavunje sheria za kibinadamu za kifalme zisiwe na nguvu, nguvu ya Mungu iweze kupata mwanya. Bwana apewe sifa. Mstari wa kwanza na wa pili, mlango wa 5. Hapa tulisema kwamba ile ilisemaje? Yeye ndiye aliyetuumba. Ile tulisoma. Nani amesahau? Zaburi 100 mstari wa 3. Sisi tu wake, tu wake, makondoo wa malisho yake. Bwana apewe sifa. Sasa tuko kwa Esther, tuko kwa Haman, tuko kwa Mordekai, tuko kwa Esther na tuko na mfalme na tuko na Mungu. Ushindi utapatikana wapi? Kwa nani? Bwana apewe sifa.
Maana Mordekai amefanya alivyoagizwa na Esther. Matokeo ni kwamba baada ya siku 3 kwa nguo ya magunia, maana walivaa nguo ya magunia ili wakutane na Mungu. Maana gani kuvaa nguo ya magunia? Ina maana gani kuvaa nguo ya magunia? Maana Mungu anakutoa katika hizo unazoona zina fahari, akurudishe katika utupu, umwangalie yeye peke yake. Bwana apewe sifa. Anakutoa katika kula, maana ulizoea kula, anaondoa chakula, anakutoa kwenye nguo safi ya pesa mingi. Maana Esther alikuwa malikia, anavaa nguo za kimalikia, anaondolewa huko. Vaa nguo ya magunia, nataka nikutumie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Baada ya siku 3, baada ya siku ngapi? Kilichotokea, eh? Now it happened on the third day that Esther put on her royal robes and stood at the inner court of the king's palace, across from the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house, facing the entrance of the house. Hapo hapo tuko kwa Kiswahili. Maana pale katika siku ya tatu Esther anarudi katika nguo zake za kawaida ili aende mbele ya mfalme, maana angeenda na magunia mfalme angestuka. Maombi yameisha, Mungu ameshuka, rudi kwenye nguo yako. Face sasa yule adui. Haleluya. Turudi katika Kiswahili hapo hapo tu. Nataka tuende.
Kiswahili haiko.
Hakuna Kiswahili.
Maybe Kijaluo.
O, Kijaluo ndio iko.
Haya, Kiswahili nasema siku ya tatu Esther alivaa mavazi yake ya kifalme,
Ehe, anarudi katika nguo ya kifalme sasa, ili mfalme amuone huyo ni Esther. Maana angeenda na magunia hangemtambua kuwa huyu ndiye Esther, huyu ndiye nani, namuona mgeni, namuona nani? Maana nguo haya magunia hayakuzoeleka pale katika ufalme.
naye akasimama katika ua wa ndani wa jumba la mfalme mbele ya ukumbi wa mfalme.
Nani anajua ua?
Naye mfalme,
Ngoja ngoja, mtumishi wa Mungu. Nani anajua ua? Ehe. Sasa yuko katika fensi ya ndani, mahali anataka hakikisha mfalme anamfanya nini? Anamwona. Wacha ile fensi uwe ya nje ameacha, amesharuka ndani sasa, yuko katika ua ya ndani, maana haikuwa saa ya kwenda kwa mfalme. Kwa hivyo lazima atafute mbinu. Maana kwa mfalme kuna wakati wa kwenda ulioruhusiwa kwenda, huendi kwa wakati wako. Ndio maana Biblia inasema alivunja, na alisema kama ni kuvunja sheria nitavunja, na kama ni kuuawa nitauawa, potelea mbali. Lakini nataka Mungu wetu aonekane, kama ataokoa Wayahudi awaokoe. Ehe, twende.
Biblia inasema naye mfalme alikuwa akiketi katika kiti chake cha kimfalme katika ukumbi, akielekea lengoni, akimwona Malkia Esther amesimama uani akipendezwa naye, akamwonyeshea fimbo.
Ehe. Yes. Haleluya. Achia hapo kwanza, mtumishi wa Mungu, achia hapo kwanza. Usiende mbio. Bado dakika 29. Bwana apewe sifa. Alipoenda pale, alienda na nguvu ya nani? Alienda na nguvu ya nani?
Maombi.
Nguvu ya maombi imebeba nani? Haleluya. Na Biblia inatuambia vita sio vye. Bwana apewe sifa. Sasa akamwalika Mungu katika vita hivi, na Mungu amemruhusu nenda sasa, akaingia katika ua ya ndani ili Nini? Maana dhana ilikuwa ni kwamba lazima atapigwa, atafungwa, hatakuoa, maana amevunja sheria. Lakini maombi yamekwisha kufanya Mungu ashuke. Uaminifu. Wakati umeenda tupu na unamwamini Mungu kwamba ninaenda Mungu, na nataka kujua kama hauko leo au unakuaga. Bwana apewe sifa. Sasa anamjaribu Mungu. Haleluya. Anamjaribu nani? Kwa uaminifu. Alishatupa nguo chini akavaa magunia. Mungu akaridhika, ninashuka baada ya siku 3. Nenda sasa mfalme akuone. Tuone kama atakupiga, tuone kama atakuchinja, mimi nijulikane kama si Mungu. Mfalme, Biblia anasema alipomuona. Haleluya. Mstari wa 3 wa pili, alipomuona.
Inaendelea kusema, alipomwona Malkia Esther
Alipomuona Malkia Esther
amesimama uani,
amesimama uani, sura mbaya ilitoka.
ilitoka, alipendezwa naye.
Haleluya. Ngoja, ngoja, ngoja. Sura mbaya ilitoka, ikaja sura ya Mungu inayopendeza. Mfalme, Biblia inasema alinyoosha fimbo ya kumkaribia badala ya kupigwa, ya kumkaribia, na akamuuliza unataka nini? Utasikiliza, unataka nini? Maana kama ni nusu ya ufalme wangu, haleluya, kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. Esther anapata nini? Kibali. Maana aliye kibali alitafuta wapi kwanza? Alitafuta kibali toka kwa aliye juu, aliye baba yake. Tukija kwa Mungu wapendwa, hatubahatishi. Tukija kwa Mungu ni baba yetu. Tukija kwa Mungu hatustahili, hatutafuti permit. Tukija kwa Mungu hatutaki kuandikiwa barua. Kitu nachotakiwa kufanya, mimi niko tupu, naenda kwa baba yangu, na ninajua baba yangu hakosi kitu cha kunipa. Kama ni silaha za vita, baba atanipa. Kama ni chakula, baba atanipa. Kama ni nguo, baba atanipa. Na akinipa, lazima kitakuwa chenye manufaa. Bwana apewe sifa. Biblia inasemaje baba?
Inaendelea kusema, akamwonyeshea fimbo ya utawala wa dhahabu ili iliyokuwa mikononi mwake.
Fimbo. Haleluya. Sio fimbo tu.
Kwa hiyo Esther alikaribia na aliguza mcha wa fimbo ya mfalme.
Kuonyesha amepata kibali.
Kisha mfalme aliuliza Malkia Esther, ni nini ombi lako ni?
Ni nini ombi lako?
Hata kama ni nusu ya mfalme utapewa.
Utapewa. Achia hapo. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anataka Pastor Ibrahim kwanza tutafute permit kutoka kwa wewe. Huna kitu, unatafuta permit kutoka kwa Mungu na unatafuta kwa uaminifu. Nani yule alifundisha uaminifu juzi? Alikuwa nani? Eh? Hata hamjua, hamkuwepo. Nani anakumbuka hata kitabu moja alichokisoma?
First Kings.
Eh?
First Kings.
Kinachosema nataka kitabu kimoja tu ambacho ulikishika, maana hushikagi vyote, vitabu vyote huwezi shika, unashikaga moja ambayo ina manufaa kwako. Ukishika nyingi utachanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Ila ukishika moja mbili zitakufaidi wewe. Bwana apewe sifa. Nani nakumbuka moja inasemaje? Ehe. Aliyefundisha utupu ni nani? Nani nakumbuka kitabu kimoja au viwili?
Yupo. Bwana apewe sifa. Hapa ndio tunarudi pale pale. Hivi tunapofundishwa hapa vinabaki hapa hapa, maana haikuingia ndani yako, maana hukufungulia nafasi ikapata mwanya ndani. Amen. Esther alipoingiza ndani yake, aliingia akatumia, akatoa nguo zote za kifalme, akasema namtaka Mungu hapa hapa hapa, ndio nataka Mungu hapa, kwa mfalme ndio nataka Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Hakuna hata mtu mmoja anajua mimi angalau nilishika moja ambayo ilikuwa na manufaa kwangu ya Linda. Nishika moja ambayo hiyo ndio ilikuwa ya faida yangu. Yohana 3 mstari wa 34. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe ulishika gani? Amen. Na kama hukushika itakufaidi vipi na ilikutoka? Amen. Na haya maneno yote yanakuja ili yawe manufaa kwetu katika safari hii, maana Mungu kama nilivyotangulia kwamba Mungu amekuokoa Mama Joyce kwa sababu ya mwingine, au uliokolewa tu kwa sababu yako mwenyewe? Nani aliokolewa kwa sababu ya manufaa yake peke yake? Bwana apewe sifa. Kuna mwalimu mmoja wangu wa zamani, aikumbuka ilikuwa 1963. Nani alikuwa hai wakati huo? Hayupo. Mimi niko shuleni. Amen. Ndio ninaanza shule nikiwa na miaka 8. Na kulikuwa na mwalimu mmoja mwanamke, Mrs. Olo Aringo, Teresa Olo. Yeye alikuwa anatufundisha dini. Na ya kwanza kufundishwa tulikuwa tunaulizwa ng'ama nochweyi? Nyasaye manochwe. Nyasaye nochweyi nang'o? Nyasaye nochweya ni mondo mi ahere ahinya kendo ni mondo mi atine e piny ka. Nani anaweza kukalimani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Aliyekuumba nani? Aliyeniumba Mungu. Kwa nini alikuumba Mungu? Aliniumba nimpende sana ili nimtumikie humu duniani. Bwana apewe sifa. Na katika kumtumikia Mungu, Mungu hatumikiwi na pesa. Mungu hatumikiwi na nyumba ya kifahari. Nyumba tuna hizi, yes, ili tupate usingizi, tusipigwe na baridi. Haleluya. Nguo tunavaa ili kufunika uchi. Magari tunatembea nayo kwa sababu ya usafiri. Bwana apewe sifa. Kazi tunafanya tupate hela tununue chakula. Lakini Mungu tunaenda tupu kabisa kwa kujenga uaminifu ili Mungu atupe tumaini. Na mstari wa 3 inasemaje? Haleluya.
Haya, turudi kwa Esther
Hapo hapo 5.
chapter 5 chapter ya 3.
3.
Kisha mfalme aliuliza Malkia, ni nini ombi lako ni nini?
What?
Hata kama ni nusu ya ufalme utapewa.
Ine.
Esther akajibu, kama utampendeza mfalme,
Kama nimekupendeza.
mfalme pamoja na Hamani na waje leo katika karamu ambayo nimeandaa kwa ajili yake.
Karamu nimeandaa. Sasa setani amewekewa mtego. Aliyeweka mtego yeye ndiye amewekewa mtego. Kwa nini? Kwa maombi. Aliyeweka mtego akaingia kwenye mtego wake mwenyewe. Ndio Biblia inasema mahali kwamba anayechimba shimo huenda akaingia. Amen. Wakati shetani anapotuchimbia shimo, tunapojifanya tupu na kwenda mbele za Mungu kwa uaminifu, shetani anajikuta ameingia mwenyewe. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu hataki tujipige vifua.
Bwana apewe sifa. Mungu hataki tujigambe, hataki tujisifu, anataka tumsifu yeye pekee. Yeye maana ni baba yetu, ni Mungu wetu, sisi ni kondoo wa malisho yake. Na bila imani hatuwezi kumpendeza. Bila imani hatuwezi kupata kibali cha Mungu. Bwana apewe sifa. Bila kuwa uaminifu kwa Mungu, hata baba yako, wazazi wako, bila kuwa mwaminifu kwao, unafanyika kubahatisha unapotaka kitu. Watanipa, hawatanipa, maana wewe si mwaminifu kwao. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo alivyo Mungu. Tusipokuwa waaminifu tufafanyaga kubahatisha. Ndio tunaomba kwa sauti mingi na hatupa, sababu tunabahatisha. Atanipa, hatanipa. Lakini aliye mwaminifu anasema, Baba, nimekuja na si kubahatisha, na najua ninachotaka una, hata kama hutanipa saa hii, nahitaji kwa saa yako ikuu. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Kuna kitabu moja nakipenda sana sana sana, na kina umuhimu sana kwetu sisi tulio waamini. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Kwa nini? Wakati unamwendea Mungu kwanza unajenga uhakika kwamba hiki ninachotaka leo, naenda ibada na ibada ni yangu. Bwana apewe sifa. Leo ninaenda ibada, ninapeleka watoto wangu pamoja na kuwa siko nao, nawapeleka. Huo ndio mzigo mkubwa napeleka huko. Bwana apewe sifa. Kazi yangu inayumba, ninapeleka kazi yangu kwa Mungu isimame imara. Bwana apewe sifa. Watoto wangu lazima wasome, ninapeleka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Waebrania 11 mstari wa 6. Ni kitabu kirahisi sana tulioizoea, kila siku tunaimba kama vile tunaimbaga Yohana 3 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Hata ukiuliza mtoto wa Sunday school ataimba. Bwana apewe sifa. Kwamba Mungu, sisi tukiwa wajinga, wenye dhambi, wakosaji, Mungu alitupenda ulimwengu, akamtuma mwanawe akamchinja ili atoe kafara, mimi na wewe leo hii tupatikane hapa. Na sababu tumepatikana hapa, Mungu anataka akutumie kwa mapenzi yake, wewe ukijirudi chini na kumuinua Mungu juu. Inasemaje kwa lugha yote ile?
Inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Oh, hii sasa imepatikana kwa goja kwanza mtumishi. Hii sasa imepatikana kwa Kiswahili.
Oh, sawa. Oh, sawa.
Amen.
Amen.
Ni wewe hukujua mahali iko, si ndio? Amen.
Amen.
Lakini pasipo imani, twende sote. Uko tayari?
Yes.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Walioshiba humtafutagi Mungu. Amen. Bwana apewe sifa. Wenye magari makubwa ya kupendeza, kati yao na Mungu ni mbali. Amen. Wenye nguo za kifahari, kati yao na Mungu inakuwa kama hapa na Lodwar. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini walioamini, wanaomtafuta, waliojirudisha chini kama Esther, waliovaa nguo ya magunia, bidii iko ndani yao, akasema mimi ni chakula siku 3 hatukutani, Chakula kaa kando, nitakutafuta siku ya nne. Mungu huwapa thawabu. Bwana apewe sifa. Mungu hakosi kitu cha kuwapa wanaomtafuta. Bwana apewe sifa. Mungu hata siku moja ghala lake haitabaki tupu. Sisi ndio tuko tupu. Lakini kuna mtoto mmoja alifundisha hapa, tukiwa kwa Mungu, tukiwa kwa Mungu, kwa dunia tuko tupu, lakini kwa Mungu hatuko tupu, maana yeye hutupa kila kitu tunachokitaji tukiomba kwa jina la Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu tunajidharau, na tunapojidharau shetani hupata nafasi ya kututumia na kulimbikiza vyakula na tumbo kujaa na usingizi kuwa mwingi. Amen. Nataka niweke vizuri. Unajiona kuwa wewe hufai na hujui kuomba vizuri, na hata ukiomba Mungu asikiagi. So unachukua nafasi ya mambo ya dunia kujaza mwili huu. Yesu akasema, na anayetaka kunifuata afanye nini? Ajikane kwanza. Amen. Yaani mwili huu wakati mwingine uambia mwili, wewe ndio mpumbavu sana, unanisumbua, ninakuweka katika kifungo leo, mimi na Mungu tukutane. Ninakuweka jela leo wewe mwili. Maana mwili ukitawala ni tamaa. Biblia nasema tamaa ikikomaa inapata mimba, na mimba ya tamaa ikikomaa inazaa nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Mungu anasema tukimtafuta kwa kumwamini, kwa kuwa waaminifu. Asante sana Linda kwa kufundisha utupu. Maana chombo kisicho tupu hakiwezi kujazwa kitu chochote, maana kimejaa. Amen. Gunia iliyojaa mahindi huwezi kuongezea mahindi, maana imejaa. Bwana apewe sifa. Ndoo iliyojaa maji, unless umwage maji yaliyomo ndani. Na ukimwaga maji yaliyomo ndani na uweke maji mwingine, nia yako ni nini? Bwana apewe sifa. Maana nia ni maji, umwage maji uchote mwingine, utakuwa mjinga. Bwana apewe sifa. Ni sharti ndoo iwe tupu imwagwe ni sharti gunia iwe tupu imwagwe mahindi. Ni sharti tuwe tupu tupate nguvu ya Mungu ndani ye. Haleluya! Ndiyo kazi aliyofanya Esther ili ushindi kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli, na aliyeweka sheria ndiyo aliyeangamizwa. Tusimpe shetani nafasi. Amen. Ulichopewa na Mungu kitumie kwa wakati unaohitajika kutumika. Amen. Kama ni wimbo umetiwa ndani yako, itumie kwa wakati uliofaa, kwa kuifanya tupu na kumwamini Mungu ili tumaini. Unajua tuko tumaini, hatujafikaga, ni tumaini tuko nayo. Bwana apewe sifa. Kile tuko nayo ni tumaini kwamba tutafika mahali, ila hatujafika. So ili tumaini ile ijengeke, tusicheze. Ninasema tusilale. Imefika wakati ambao tuamuke toka usingizini, tukane huu mwili. Wakati mwingine huu mwili uwe umechakaa na Mungu apate utukufu ndani yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka niwachie hapo kwa dakika 9 zilizobaki. Njoo mtumishi wa Mungu. Kwa dakika 9 zilizobaki. Kwa dakika 9 zilizobaki nataka nimwachie mtumishi wa Mungu. Na nikimwachia, wewe mwenyewe ukoje?
Kati yako na Mungu. Je, unaweza kuomba Mungu akasikia na kufanya jambo? Kama tutakuwa hivyo kama Esther, kuna mambo mengine hata tusumbuani, kuna mengine anambia ondoka, maana Mungu na mimi ni kitu kimoja.
Asante, Mungu akubariki. Imefika wakati nataka kuwaelekeza kwa Yesu. Mwenye amesikia ujumbe, vile niliketi hapo nikaisikia, ikanibariki na nikajioji.